Wangu anaswali swala gani?
Tarawih.
Tarawih si inaswaliwa usiku.
Baba mkwe. Anaswali huyo.
Mandala.
Mandala.
Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini wewe unafanya hii dini mimi kama yangu? Hii dini ni ya Allah. Sisi wote tumeambiwa tufunge. Usifunge kwa sababu mimi nimekwambia ufunge kwamba nitakunyima chakula. Funga kutoka kwenye moyo wako kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Unafanya madhila mchana kweupe, unafanya visa vilivyopitiliza, unakuwa kama Abu Jahari, unafanya mambo ya hovyo na hovyo na hovyo. Umefunga na ukuta unakula ugali mchana saa 7, shekhe. We una nini?
Mzee mzima. Samahani.
Unatoka hapo unaenda kufanya mzaha katika ibada, watu wanaswali, ushani uzi kule, unaingia tena pale unafanya mzaha katika ibada, watu wanaswali, wewe unaleta mzaha. Kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Ina maana mimi kukuchukua kukwambia uje ufunge hapa Ramadhani na mkeo, kosa baba mkwe, nikufukuze. Unajua nimechoshwa na tabia zako. Kumbe we mshenzi, we muuni kabisa, huna akili kabisa, la amal jagul shubasted. Unajua roho yangu inavyosikia uchungu, yani natamani nikunyonge kwa mkono wangu.
Baba mkwe, kaka, kuna msiba?
Mm? Mm-mm.
We Mandala.
Mm.
Mandala.
Nini bwana?
Umefanya nini tena?
Nani?
Wewe.
Sijafanya kitu.
Baba mkwe, nini tatizo baba mkwe?
Mwacheni. Mzee mzima.
Mzee.
Mzee mzima.
Baba.
Samahani.
Baba. Baba. Tusamee sana babangu.
Mzee mzima.
Tusamee sana babangu. Samee sana babangu.
Samahani mzee.
Tusamee sana babangu.
Huyu atakuwa kashamuuzi baba mkwe huyu.
Samahani.
Tusamee kwa niaba yake, tusamee na sisi baba.
Wazee, ikijirudia hii mnaondoka.
Sawa mzee wangu.
Ikijirudia hii
Tunaondoka.
Tunaondoka.
mna
Tunaondoka.
Tunaondoka.
Ah, inshallah.
Samahani sana mzee wangu. Mandala. Mbona hivi tena? Vipi? Unajua wewe hapa huyu ndo mkweo. Sisi tunamuita mkwe kwa niaba yako wewe ujue.
Eh.
Unavyoharibu ndugu yangu na umri wako huo.
Yaani kaka, vitu unavyovifanya wewe tungetakiwa tuvifanye sisi.
Sasa unafanya haya yote ndugu yangu, tutafika kweli Idi?
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia bwana.
Binafsi vitu unavyovifanya usipendezi navyo.
Kwa hiyo
Hata kama tumeishiwa kodi, hatujaja hapa kuleta aibu zako hizo unazozileta. Alafu unajua vizuri jinsi nilivyo. Mimi ni nguru. Nikiamua kunuka, nanuka mitaa 4 hadi 5. Nimeamua kutulia tu kwa sababu nimestilika na umenioa. Unanielewa? Jana si umesema na baba? Ukiendelea na hivyo vituko vyako, nitadai talaka yangu na hapa kwetu utaondoka. Yaani utake usitake. Bure na gharama, endelea hivyo hivyo.
sasa wewe mbona kwa kama mnanifanya gunia la mazoezi? Baba yako sikatoka kunisema jana, na wewe unajua fika kama nimesemwa. Mbona wewe tena unarudia tena unanisema? Inakuwa kama mnanisimanga yani. Kama sijaelewa jana nitawezaje kuelewa leo?
Wewe unaelewaga wewe? Wewe uelewi, kichwa chako boksi. Yaani hamna kitu kabisa. Mimi nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Ufanani kabisa na vitendo vyako.
Asa wewe ulidata na swaga. Mimi ujue nikilamba lips mtu hatoki. Sasa uliniona nilikufuata ile kinyamwezi nini kinyamwenga na lamba lips nini ukajaa kwenye mfumo. Ukasema tabia tutarekebishana umo umo. Afu hata ile ndoa yenyewe ile ya kwanza ilikuwa bahati mbaya, ya pili ndo ukapagawa na swaga. Ukajaa kwenye mfumo, nataka unioe.
Kwa swaga gani ulizokuwepo nazo na nimekustiri tu hapo.
Mi nuksi. Mnyamwezi nikaishushia gambani, nikaipoza kwenye cheti, nikaiweka kwenye goti, nikakanyaga boli na angalia nani katanua uwanja.
Sasa wewe endelea. Wewe si uelewi, endelea hapa patakushinda na utaondoka.
Sura baya. Mzee mzima.
Ah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Sasa naona ulikuwa unatawadha.
Hapana, natia udhu.
Kwani kutawadha na kutia udhu ni vitu viwili tofauti?
Kutawadha ni chooni. Huu ni udhu kwa ajili ya ibada, kama unajiandaa kwenda kuoga janaba, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo maji haya hayo ukiingia nayo chooni ukifanya hivyo unatawadha.
Na mkono wa kushoto, we mkubwa bwana, unaelewa kinachofanyika mpaka mtu anatawadha. Anatawadha.
Nishakuelewa, nishakuelewa. Aya, sasa kwani umefunga? Maana jana unajua nilikuamsha ule daku, unaona kama ulikuwa umekufa yani.
Ah, bwana nilipitiwa.
Hii.
Bwana.
Popo bao ndo kakosa adabu kiasi hicho.
Shupasted. Popo bao? Nimepitiwa na usingizi bwana. Wewe mbona maneno yako ya kufyatuka fyatuka? Wewe hukulelewa kwenye malezi ya baba na mama. Huna adabu kabisa eti eh? Adabu wewe huna mwenzangu.
Basi samani.
Ha?
Samani.
Mimi unaweza kuniambia mambo ya popo bao?
Nisamee mzee wangu. Lakini mimi nilikuwa naona kama haina haja ya kufunga kwa sababu ujue daku hukula itakuendesha swaumu mzee wangu.
Alafu sasa nikueleweshe, kufunga sio kula daku. Kufunga ni kufuturu, ima tende, ima maziwa, yani ufungulie kitu chochote, hiyo ndio funga. Haya mengine kula daku kufanya hizi nyingine ni suna tu, lakini sio faradhi. Kama huna wewe unatakiwa ufunge. Ukishafuturu pale basi kesho ufunge. Sisi ni wale watu wa jihadi. Sio, umeelewa bwana? Mimi naweza kuitandika Ramadhani nzima nikawa nafuturu tende tu bila hata kula daku mwezi mzima na nikatoboa. Sisi tuko vizuri bwana.
Kwa hiyo unaweza kufunga hadi siku tatu.
Mimi nafunga siku tatu bila kula, yani nafungulia tu na hakuna chochote kinachonikuta.
Hey, upo kama mwanamke.
Eh?
Mwanamke ujue anaweza akakaa bila kula siku tatu. Kuna sehemu wanahifadhi vyakula.
Wewe niko kama mwanamke. Wewe huna adabu hata kidogo na mimi. Huchagui chochote cha kuzungumza. Huchagui neno hili la baba mkwe, hili la maskani, hili niongee na mzazi, hili niongee na mufti. Wewe huna neno kwako. Lolote unalokuja hilo lolote unaropoka.
Naumia.
Lolote unaropoka.
Naumia sana.
Mimi mwanamke.
Samahani.
Mimi mwanamke.
Samahani.
Mimi nipo kama mwanamke, nahifadhi chakula, nahifadhi chakula, nahifadhi maji. Mimi.
Basi samahani.
Hivi unajua mimi nimefunga mwenzako, sitaki matatizo, alafu leo sikula daku. Kwa unavyoniletea shida za kukimbizana kimbizana na wewe sitaki.
Lakini nilikuja kukwambia kwa upendo tu.
Kwamba nisifunge kwa sababu sikula daku? Hakuna haya iliyoandika hivyo, huu ni ujinga. Ukipitiwa umepitiwa. Yani sio kwamba usipokula daku wewe kama hujala daku asubuhi, hakuna hata aya moja iliyoandika hivyo. Umenielewa wewe? Umenielewa? Umeelewa? Umenielewa? Usirudie tena kuniambia mambo ya kijinga. Asante nguwa uzo wakati na msukuma sukuma kuna sehemu kai imetoka upepo. Mjinga wewe.
Galasa, Kuna shida kaka.
Eh? Mandala.
Sio Mandala.
Eh.
Baba mkwe nimemkuta kalala na muamsha amki.
Kakata moto.
Mimi hata sijui, kila nikimwamsha amki.
Kalala.
Kalala kule.
Hebu twende bwana.
Ah, baba mkwe. Asalamu alaykum. Baba mkwe. Baba. Baba. Baba mkwe. Baba mkwe. Mzee. Mzee.
Mwacheni space. Mwacheni space. Space please. Nishajua.
Cha mno.
Huyu mzee mzima usiku nilimwamsha ale daku. Hakula lile daku, asubuhi nililikuta.
Mchana nikamwona anatia udhu, ikabidi nimfuate, nikamwambia mzee, hutakiwi kufunga kwa sababu itakuendesha ukula daku wewe. Akasema oh, mimi ninao uwezo wa kufunga siku 3 4 mpaka 5 bila kula chochote, nakuwa nafuturu tende na kunywa maji na lala, kesho yake hivyo hivyo sili daku. Nikamwambia kweli eh? Akanitia na maneno yake mengine akalaa pale kama mnavyomjua. Basi mimi nikaondoka zangu pale. Sasa nashangaa yamemkuta haya, na hii sio kitu kingine zaidi ya swaumu iliyomfanya hivi.
Basi ainjikiwe uji.
Jamani, hebu nisikilizeni. Huyu mimi namjua. Mkimpa uji atakunywa, ataamka vizuri tu, lakini sasa akiamka atataka kujua nani alompa huo uji. Kama alivyosema mume wangu, huyu hajala daku. Mimi sio shida zangu, nitapika, lakini nataka nijue nani atabeba dhamana hiyo ya kumpa uji.
Kwa akishamaliza kufuturu atakuwa sawa.
Atakuwa sawa kabisa na ugonjwa wote utamuisha.
Mandala, unambana punzi utaua huyo.
Tumbo kama fuko limewekwa maji. Katepeta. Mshamba kumbe.
Tumwache, si mwanae ndo alivyosema tumwache.
Aya.
Kama atazidi kwenda hali mbaya basi tutajua tunafanyaje kama hali ikiwa mbaya zaidi. Umeelewa Mandala?
Sawa.
Tuondokeni, huyo ataamka huyo.
So mimi nibaki tu hapa hapa ni nini?
Baki.
Ah, utakavyoamua.
Baki.
Wewe baki tu, sisi tunaondoka.
Hiari ni yako.
Msubirini basi.
Sasa tamaa.
Mlete futuru huyo. Taratibu. Taratibu, taratibu. Angalieni asidondoke futari hata.
Bora daftari kuliko uji, uji unaunguza sana Ramadhani.
Aya.
Chapati ngabe ngabe.
Mimi ni mgeni lakini ni mbili mbili tu.
Taratibu ni mbili mbili. Wewe mwaini bado muda bado atafuturu kabla ya muda huyo.
Baba, kama wewe ndo mtume. Kwani saa ngapi?
Muda wa kufuturu bado kama dakika 40. Muda wa kufuturu ili ufike zimebaki dakika 40.
Mmenikosa.
Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Waja wanakosa.